Hello guys, kuna kitu niwaonyeshe hapa. Kuna kitu niwaonyeshe hapa, alafu tukae tu discuss wote kwa pamoja. Naingia hapa katika Pi browser yangu, nafungua kama hivyo. Nakuja nagusa hapa katika ecosystem kama unavyoona, nagusa katika neno hili. Nikishagusa inafunguka hapo. Ngoja ifunguke afu tuone. Kuna kitu niwaonyeshe hapa. Inafunguka hapo kama hivi. Unaona? Alafu nakuja nagusa hapa katika hilo neno. Nikishagusa inafunguka hivi. Umeona? Sasa hapa nakuja moja kwa moja katika hii programu hapa imeandikwa Mainnet. Hii hapa. Nakuja nagusa hapa. Nafikiri mmeona, nagusa hapa hapa. Kwa nikitapu hapa inafunguka. Kisha funguka nakuja katika neno hapa juu hapa. Nafungua open up, nakuja tena hapa katika open up tena nafungua. Ikishafunguka hapa, nataka tukishaona hapa tukae tu discuss wote kwa pamoja inakuwaje. Hey, nakuja nafunguka kama hivi. Ona, unafunguka kurasa kama huu. Sasa lengo langu kubwa nije katika hapa Pi price tracker. Kama unavyoona hapa. Nagusa hili neno hili Pi price tracker. Nagusa hapa inafunguka kama hivi. Sasa kishafunguka kama hivi, nafikiri mnaona hapa inasoma Pi moja, amount Pi moja. Lakini cha kushangaza hapa kuna namba zinatembea hizi hapa. Kuna namba zinatembea hizi hapa, nafikiri mnaziona. Sasa hizi namba zinazotembea hapa ni sawa na zile dola ambazo zipo kule katika OKX na zile zinacheza cheza kama hivi. Kwa hiyo hata sasa hivi ukiingia kule utakuta kuna thamani ya bei ipo hapa. Sasa ni kitu gani kinachoendelea hapa? Hebu naomba tu discuss kwanza. Ina maana ikifika open mainnet hapa itapata itakuwa dola ya 314,159 au inakuwaje? Hayo ni mawazo yangu. Hebu tushare mawazo kuhusu hii video ambayo nimerekodi hapa. Tuone kwanza inakuwaje.